Na inasema kwamba hatukupokea roho iletayo hofu. Roho ambayo inaleta hofu ni roho ya mashaka mashaka.
Amen.
Ni roho ambayo haiwezi ikafanya ukamiliki. Mtu aliyejaa mashaka hawezi akamiliki. Mtu aliyejaa mashaka hawezi akaenda mbali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu.
Amen.
Kazi yake ni kukupatia hakika. Haleluya. Hii ndio uzuri wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Akiwa ndani yako, jina la Bwana libarikiwe. Akiwa ndani yako anaanza kushuhudia. Haleluya. Haijalishi unapitia katika kipindi gani, watu wanapokuangalia, watu wanapoangalia maisha yako, watu wanapoangalia yale unapitia, lakini ndani yako unasikia kweli ya Mungu inaongea. Unasikia, nasikia ndani yangu Mungu ananihakikishia ya kwamba kuna ushindi unasimama mbele yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu chenye kuleta nguvu kama kusikia unahakikishiwa baada ya mapito haya kuna ushindi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chenye nguvu kama kusikia mhakikishio. Ndiposa nasema hapo 15, kwa kuwa hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Hiyo roho ya nini? Ya utumwa. Kawaida kitu kinacholeta hofu ama kinacholeta utumwa ni hofu. Hofu inakupinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Haleluya. Alafu maandiko yanasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia ndani yangu ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Tena sisi ni warithi pamoja na Kristo. Sisi ni warithi. Wakati unaposikia vitu kama hivi, ni rahisi kufanya maamuzi. Ni rahisi kupita. Ni rahisi kusonga mbali. Ni rahisi kutembea katika ushindi, kwa maana ukiangalia hakuna kile kinakurejesha nyuma. Niko na imani hata ukiwa katika kanisa kama hili, lazima unasikia Roho wa Mungu anakuambia mahali umekaa ni mahali pasawa, ninaabudiwa mimi, hapa napatikana, hapa ninafungua, hapa ninaponya, hapa jina langu linakaa, hapa nitatembea. Haleluya. Hautahitaji kusimuliwa, maana uhakika unakaa ndani yetu. Ambia mtu uhakika unakaa ndani.